To my channel. And also press this bell icon.
Mimi naona Mo kashaichoka Simba.
Mo?
Mo ashaichoka Simba.
Kwa nini sasa?
Mimi nasema kama kwa na uchungu sawa sawa na mambo yanapotufanyia yanafanyika, yeye mwenyewe. Hii mtu anatoa haki yake, anatoa haki yake. Yeye akaweza kuamua. Mbona akaja akakaa na viongozi wenzake, umeona bwana, na benchi la ufundi wakatuweka sawa mambo haya. Kama mimi ndio kiongozi wa Simba, wala najiuzuru.
Yaani kwa Mo Dewji tayari ushajiuzuru.
Mimi wa kwanza kujiuzuru kabisa.
Ungeshaondoka kabisa.
Kama mimi kwa ndio kiongozi, naachia timu yao Simba, na yeye ndio atoa hela zake asimamie timu, na yeye kama akiwa anajiona hawezi, achie ngazi, tutafute mfadhili mwingine kuiongoza Simba bwana.
Wafadhili wapo.
Wako wafadhili, achie tu. Umeona, lakini sio kutunyanyasika sisi kila mahali. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio ni Simba yetu, nakwambia. Mitaani sisi ndio tunaumia, na ndio wao kushaingia kwenye magari yao ma VX viongozi, na yeye mwenyewe kakaa tu anaelekeza elekeza, njoo usimame kama Yanga viongozi wanavyosimamia. Umeona? Sasa kama hii swala hili hawezi kulisimamia bwana, tutafungwa kila siku, tutafungwa.
Wanadai ya kwamba wachezaji wamechoka mzee Mchachu.
Wengi wamechoka, wengi wamechoka. Kama dirisha kubwa tunapoanza Januari, wote walikuwa hawafai wafukuzwe, hata timu nzima ifukuzwe.
Hata Saido
Nasema timu nzima ifukuzwe. Kama wachezaji wakijua kuona viongozi wamechoka, fukuza timu nzima. Kwani Yanga sikalifukuza timu nzima? Kachukua muda kutengeneza timu. Umeona bwana?
muda mfupi tu.
Muda mfupi katengeneza timu. Na sisi Simba kama tutang'ang'ania wachezaji wale wale, mimi nakwambia hata mwakani. Kwanza mwaka huu Yanga anachukua tena ubingwa.
Mwaka huu
Anachukua Yanga tena ubingwa.
mbona mapema hivi?
Hakuna cha mapema bwana. Dalili ya mawingu Waswahili wakwambia mvua. Hakuna. Mimi nakwambia leo nasema kwa hasira. Kwa hasira. Mwawache watu waelewe kwenye mitandao kwamba Mchachu na kakasirika.
Kwani Mchachu nini? Simba ina nini bwana Mchachu?
Mimi nasema mimi wewe bwana
Simba wakitaka kufanya jambo wanawashirikisha lakini
wamshirikishe nani? Sio wanafanya mambo yao wenyewe, wametaka viongozi wengine kuwarudisha yale yale. Hatutaki kusema mengi mwandishi, tutakuja kusema kwa hasira. Mwa bwana, mimi ndo najua. Mwa na baadhi ya viongozi wengine mimi najua jinsi namna gani pale klabu. Mwa hawachukulii serious. Mwa michezo kama hiyo, mbona Yanga, rais wa Yanga, wewe mtu kaacha kula sikukuu na naye jana yuko Dodoma.
Engineer. Kwa Dodoma naangalia.
Hata kama kala sikukuu kaswali Idi Dar es Salaam, lakini baadaye sikapanda ndege na zake nini? Mwa sasa leo nani? Mwa, kila kitu amediali, kila kitu amediali, kila kitu mnafikia amediali peke yake atafanya nini?
Anachoka.
Anachoka. Viongozi wafanye nini? Ikiwa wachezaji wenyewe kwa dongo nono wakiambiwa hela nyingi kule kombe la Afrika, mbona wanapojituma klabu bingwa Afrika?
Klabu bingwa. Anacheza mpira kweli kweli.
Anacheza mpira mzuri sana. Kwa nini kwenye
Wanasema hii ndo Simba tunaoijua sisi.
kwa nini kwenye ligi za nyumbani? Bwana ni aibu shemu, ni aibu sana kutolewa na nini?
Na Al Ahly.
Wacha lali kutolewa na mashujaa wachezaji 9.
Na Mashujaa. Na wako pungufu.
Pungufu dakika ngapi?
45 tu wako pungufu.
Wako pungufu.
45 za kipindi cha pili Simba anashindwa kupata bao.
Washinda kwa kila mtu akuja pale kwenye goli anafanya yeye nale nale.
Anafanya nane nane tena.
Nale nale. Kufunga hata kufunga kila mtu anacheza anajua mwenyewe.
Anacheki mwenyewe.
Mwana bwana. Bwana mimi kwa leo usinimalizie sauti yangu. Umeona bwana. Kwa uchungu nilizungumza yananitosha. Umeona bwana. Lakini mimi nasema kama tutaendelea namna hii hatufiki mbali.
Kwa hiyo mzee Mchachu, tunapoelekea sasa katika dabi ya Kariakoo, wewe umezungumza hauendi uwanjani na tunafungwa tena, mnafungwa na Yanga.
Na kabisa mimi nimekuambia tukipata draw tukachinje mbuzi.
Kwani Yanga ana mpira gani wa kutisha?
Wanajituma. Lazima tuseme kweli hatu. Tuseme ukweli hatu. Mwa Yanga wanajituma. Mlisema hapa na Sundown atapigwa magoli mengi. Hapa ngoma draw. Wamekwenda South Africa ngoma draw. Mwana ile timu na wachezaji bora duniani. Mwana na baadaye mwana zikapigwa penalty, penalty hazina mwenyewe bwana. Umeona?
Kama bahati ya kwako ya kwako.
Na lile goli unalalamika mwana bwana, lakini wachambuzi wanasema lile ni Umeona, sio goli. Umeona bwana? Basi
Wewe kwa mtazamo wako unaona ni goli lile?
mimi naona ile goli make nikiangalia na wachambuzi wanasema lile sio goli, lakini mimi naona lile ni goli. Mpira umedundia ndani, lakini
Yanga ameonewa.
sheria ndio zimewabana Yanga. Na waya haina haja kwenda kuandika barua, waandike, lakini kwamba hakuna kitu watachokipata. Mama, uamuzi ushatolewa, tujipange timu zetu kwa mwakani.
Baada ya ushatolewa.
Lakini kwa Simba hii nakwambia, bila kuwa na mabadiliko, umeona bwana, mwakani hali itakuwa vile vile.
Simba hii sasa nini kifanyike ili Simba iende katika mabadiliko?
Tajiri afunguke.
Tajiri?
Afunguke.
Kwani zile bilioni 20 hajaweka?
Sijajua mimi, sijui, mimi sitaki habari ya mahela wala nini. Mimi nachotaka Simba yangu ifanye vizuri. Umeona, mimi siulize habari ya pesa.
Tajiri afunguke nini sasa?
Wao wanachama ulize habari ya pesa. Sisi tuna wanachama tunataka hela. Tunataka sisi ni ushindi bwana. Yanga hapa walikuwa wakijichangisha changisha bakuli bakuli, tukawa tunacheka Yanga. Na mimi nakwambia yatarudi upande wa Simba.
Bakuli. Bakuli linarudi kwa Simba.
Nakwambia kama uongozi utakuwa namna hii ya mtajiri akiacha timu, hatujapata mfadhili mwingine, bakuli litarudi. Litarudi kwa Simba.
Mbona kama Simba inadorora sana? Misimu minne imefanya vizuri, alafu ikishuka inashuka kwa spidi.
Sana. Sana tena. Mwa bwana.
Kwa sababu ina msimu miwili tayari imeshapoteza. Mara kwanza Yanga anachukua ubingwa, alikuwa unbeaten. Mara ya pili hii amechukua msimu uliomalizika. Hii kama unavyozungumza tena msimu huu Yanga ni mabingwa kwa mara ya tatu.
Nasema tumekosa mara moja ubingwa. Tukasema kawaida tutajipanga. Tukakosa mara pili tutajipanga. Tukasema mara tatu hii tutajipanga. Hii mimi nakwambia 100% Simba tupate ubingwa. Asilimia mimi nakwambia hatupati ubingwa.
Simba mpate ubingwa. Kwa hiyo unataka
Labda itokee maajabu. Lakini mimi nakwambia umeona, kwanza Yanga mwawa GSM inafadhili timu ngapi?
GSM wanafadhili timu nyingi sana hapa katika ligi kuu yetu.
Sasa ikiwa wao wana GSM wanafadhili timu nyingi, unategemea Simba atapata ubingwa tena? Hebu niambie mwanangu, wewe niambie.
Yuko Namungo, yuko Jeff.
Hizo mechi sita wanavyofadhili, wakiachia pointi mechi kufungwa mara sita, si pointi 18?
18.
Wewe Simba unategemea nini?
Bingwa Babajeni bye bye.
Wakija tena raundi ya pili wakababesha besha tu tu tu, uko wapi?
Kwa hiyo Simba wanafanywa hujuma
Sana sana kabisa mwa bwana.
mradi wasichukue ubingwa.
Na hiki chama cha mpira TFF waangalie swala hili mwa bwana, hili swala litaturudisha nyuma kimaendeleo ya mchezo wa mpira. Kwa nakwambia hakuna mwelekezaji bwana, mwa bwana, akipita mlango wa nyuma, bwana fanyeni mambo, wanaachia pointi 3.
Lakini yule ni kama mwekezaji tu. Amewekeza hisa zake.
Umeona? Sasa sisi huwezi katika timu ligi, mimi sijawahi kusikia duniani. Umeona bwana, mfadhili wa Yanga umeona anafadhili timu 6. Umeona, sijawahi kusikia ulimwenguni mimi. Hii ndio first time kwa Tanzania
Kwa hiyo Simba kama wanafanywa hujuma na Yanga.
sana, na tutakuwa hivi hivi.
Sasa hiyo hujuma ni Yanga ndo anaifanyia Simba ama wafadhili wa Yanga ndo anaifanyia Simba hujuma?
Ufadhili umeona bwana, swala hili watu wanapigia kelele siku nyingi. Umeona, na mwakani itakuwa hali hiyo hiyo. Na mwakani wataongeza timu nyingine 2 3.
Kwa hiyo kama Mo ataweza basi naye aende kwenye timu zingine akawekeze.
Elekeze sasa tutakuwa tena kuna mpira hapo. Alafu mnalalamika baadaye mnasema Tanzania, mwana bwana, timu yetu ya taifa haifanyi vizuri. Unategemea itafanya vizuri? Mambo kama haya hatufanyi vizuri timu yetu ya taifa.
Kipi hasa ambacho unawasihi labda mashabiki tunapokuwa tukielekea katika dabi ya Kariakoo na michezo mingine ili kuhakikisha basi Simba wanafanya na kusalia na kuchukua ubingwa walau hata kufutia machozi msimu huu?
Mimi nawaomba wanachama na wapenzi, timu ni yetu. Umeona bwana, hata tukisusa, umeona bwana, nitakuwa kwamba sio jambo zuri. Nawaomba wanachama na wapenzi wa Simba waje, bwana, wasikate tamaa, tuangalie mpaka mwisho wake, hatima yake itakuwa nini? Ndio hatima yake itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Mzee Mchachu, nikushukuru sana na mimi nitarudi, na umeniahidi ya kwamba katika dabi ya Kariakoo hautokwenda uwanjani.
Mi sendi.
Eh?
Sendi.
Ukiwa una matumaini ya Simba yako tayari haipo na mnafungwa. Sasa Yanga anaifunga ngapi Simba?
Mi sendi. Kufungwa ni kufungwa. Kifo ni kifo tu. Ukifa kwa treni, ukifa kwa ndege, ukifa kwa gari, umelala kitandani umekufa, kifo ni kile kile. Ukifungwa moja, ukifungwa mawili ni yale yale. Yanga hawa wataziwacha pointi 3 na wao wanataka ubingwa. Ikiwa sasa si timu yetu inaweza kufanya vizuri, umeona, tuwafunge, umeona, itakuwa ndio yale yale. Tunawafunga, nasema mmechukua ubingwa kitu mmekufungeni. This is not.